Alex Kashasha ni jina maarufu sana kwa watu ambao hata kama ulikuwa ufuatilii soka, hapana shaka walikuwa wanamfahamu ama wanafahamu jina la Alex Kashasha. Hakuwa muda mrefu sana katika uchambuzi, isipokuwa alikuwa muda mrefu katika muktadha wa kimichezo kama mwalimu na mkufunzi. Mimi mwenyewe ninaweza kusema ni mwalimu wangu kwa sababu chama cha waandishi wa habari za michezo TASWA kiliandaa mafunzo ya siku moja kwa waandishi wa habari za michezo, na mkufunzi ama mtoa mada alikuwa ni mwalimu Alex Kashasha, na alitugea vyeti ambavyo vina saini yake. Kwa mantiki hiyo basi, mtu anapokufundisha siku moja unaweza ukaona huyu ni mtu wa namna gani. Lakini zaidi sana niliwahi kusafiri naye kwa safari ndefu sana kutoka Dar es Salaam mpaka Lesotho, sio kwa ndege bali kwa basi. Tumepita karibu nchi nne, Zambia, Zimbabwe, Afrika Kusini, hatimaye tukaenda Lesotho kwa ajili ya timu ya taifa ya Tanzania. Tulisafiri kwa basi la timu ya taifa ya Tanzania kwa hisani pia ya shirikisho la soka nchini TFF. Kuna kitu kimoja kilitokea ambacho ni ngumu ama ni muhali kukisahau, ni pale ambapo mmoja wa wenzetu ambao tulikuwa tunasafiri naye alipata maumivu ya tumbo kutokana na hali ya hewa na vyakula vya njiani. Sasa usiku, sababu tulikuwa tunasafiri usiku na mchana, usiku tumbo likawa linamletea shida. Wakati linamletea shida, Kashasha aliweka uchambuzi pembeni na kuvaa udokta wa muda. Usiku kucha alikuwa akimhudumia yule bwana mpaka karibu panakucha maeneo ya Zimbabwe. Tukaingia katika zahanati moja, akawekewa drip, tukamsubiri kwa masaa kadhaa, basi akarejea katika hali yake akaenda. Lakini kwa ujumla wema hawana maisha, ni mashaka ya hangaiko. Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amsamehe makosa yake Alex Kashasha.
Na pengine unadhani sasa ni pigo kwa kiasi gani katika tasnia ya utangazaji, na hasa ukizingatia sasa hivi TBC tunawatarajia kuwaona katika matangazo ya live?
Ni pigo kwa sababu masuala ya uchambuzi hatukuwa nayo kipindi cha nyuma. Wakati akina Swed Mwinyi wanatangaza, akina Omar Jongo, akina Ahmed Jongo, Dominic Chilambo, hawakuwa na wachambuzi, walikuwa watangazaji wawili wanapokezana. Lakini kwa sasa kadiri siku zinavyokwenda kumekuwa kuna ongezeko la wachambuzi na vitu kama hivyo. Alikuwa ni mmoja wa wachambuzi ambao tayari yeye mwenyewe ni mwanataaluma, amecheza mpira kwa kiasi kikubwa, amekuwa mwalimu mkufunzi kule Mwanza, kwa hiyo ana ufahamu. Kwa hiyo mtu anapochambua kitu akiwa anakifahamu ni kwa namna gani, ni ushahidi tosha. Ukiwa unakizungumza unachokijua, mtu atavutika kukusikiliza na kukutazama. Kwa mantiki hiyo ni pengo sana, kwa sababu alikuwa pia ni mwalimu wa wengi ambao hata wengine hajui kama anawafundisha, lakini watu wanamsoma kupitia yeye.
Asante sana.